Salum Sure Boy, tueleze mchezo ulikuwaje kwa upande wenu kama mchezaji?
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu. Mechi ilikuwa ngumu. Kagera timu nzuri. Wamejiandaa vizuri, sisi tumejiandaa vizuri. Nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata tatu.
Naam, una swali hapo?
Sure Boy, clear start 100%, alama 15. Wapinzani wenu wana alama 13, wawili wanaokuja. Mnakwenda kwenye mapumziko, nini ambacho kipo kichwani mwenu kama wachezaji wa Azam?
Mimi sitaki kuongelea timu nyingine. Mimi nataka tuongelee sisi. Mwaka huu tuna jambo letu. Tunataka kweli ubingwa. Tumezamilia ubingwa.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaenda kwenye mapumziko, wengine tunaenda national team, tukirudi tunaendelea na moto ule ule.
Okay.
Kitu gani ulikuwa unakiwaza pale mwanzo? Mechi ilikuwa ni ngumu kweli, Kagera walikuwa wanapambana kweli, wanafika katika lango lenu, lakini cha pili mkaweza kuibeba mechi, lakini pale mlikuwa mnawaza nini mnapoona Kagera wanafika mara kwa mara kwenye lango lenu?
Ukiangalia mechi sisi tumetengeneza nafasi, hata kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi tumekosa, tumerudi mapumziko, mwalimu katuelekeza, tumeweza kupata magoli matatu nadhani.
Usipigwa. Unafikiri kwa nini Kagera ndio timu inayoongoza kwa kufunga magoli mengi mpaka sasa?
Mimi nadhani sijui, siwezi kuwazungumzia, mimi tunajizungumzia sisi kama sisi.
Sure Boy, wewe umeitwa timu ya taifa ya Tanzania. Unaweza kuzungumzia game na Burundi?
Burundi timu nzuri. Burundi timu nzuri, tushacheza nao, tuliwatoa nadhani kwenye mchujo wa kombe la dunia.
Mchujo wa kombe la dunia.
Kwa hiyo hii mechi ya kirafiki mimi nadhani mechi itakuwa nzuri.
Ushindani wa namba ndani ya kikosi cha timu ya taifa, kuna idadi kubwa sana ya wachezaji wa safu ya kiungo ukiwamo wewe.
Mimi naona kawaida tu. Sehemu yoyote kwenye kunapokuwa na timu lazima ushindano namba uwepo. Kwa hiyo ukipambana mwisho wa siku unamwachia mwalimu.
Ubingwa wa msimu huu unauzungumziaje ligi kuu kanda ya Tanzania bara, ushindani ukoje?
Ligi ngumu, ligi ngumu, timu zimejiandaa, kwa hiyo kila mtu anajiandaa. Sisi tumekwambia kama nilivyokuambia, sisi tuna jambo letu mwaka huu.
Shukrani sana. Cha mwisho kwa wadau wa Azam.
Waje kwa wingi watusapoti. Mwaka huu tumezamilia. Wasichoke kutusapoti.
Yaani washabiki waje kwa wingi. Na hii Azam FC ni timu ambayo ndefu kabisa na timu kubwa. Kwa hiyo washabiki waje kwa wingi, tunawapenda sana. Timu hii bana ndio timu bora Tanzania, uwanja bora, kila kitu bora. Kwa hiyo ndugu yangu bana, waje ndugu yangu kwa wingi.
Shukrani.
Sawa.